Nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie hapa ni mahali pazuri. Asanteni sana. Wale walikuwa kesha, inua mkono nikuombee. Inua tu mkono kama ulikuwa kesha. Wow, wow, wow. Wow. So unaona wengi wamelala. Wengi hawajafika, tunawangoja. Asanteni sana wale mlikuwa kesha, rudisheni mikono chini. Bwana wabariki sana. Nimeona leo program imetoka nyuma, hata lakini tunashukuru. Tunataka tusome somo la kwanza kwa dakika 5 ikiwezekana, alafu tulete mnenaji ahubiri Injili. Kabla hatujaleta neno la kwanza ama somo la kwanza, nishukuru wale wanamaji. Wanamaji, Bwana wabariki sana. Mmefanya ibada hii iko kama vile ilivyo, ni kwa sababu yenu. Pamoja nasi tuko na pastor kutoka Kibera Plaza. Pastor, tusalamie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji Wycliffe.
Pamoja nasi tuko na mchungaji kutoka Ayany. Mchungaji, tusalamie.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Medi.
Pamoja nasi tuko na mchungaji kutoka Upendo PAG. Njoo hapa baba. Njoo hapa. Njoo hapa. Karibisheni mtumishi wa Mungu na makofi mazuri. Wacha tusome somo la kwanza.
Asante senior pastor, viongozi wa senta, wachungaji wote, waumini wote na wageni wetu wa heshima. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesha niliitamani nishiriki pamoja nanyi, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukwa, aliye niahidi atanilete katika hiyo kesha akachelewa. Akachelewa. Mambo ya Nairobi unaambiwa jam jam, sasa nashindwa jam ni mpaka saa 5 ananiambia ndio naingia kwa nyumba pasta. Sasa nijiandae nikule, alafu nipumzike kidogo, sio ni saa 8. Namwambia sasa wacha tushirikiane tu nao kiroho. Kwa hivyo tulikuwa pamoja kiroho licha ya kuwa miili ilikuwa mbaya. Bwana asifiwe. Asubuhi hii ilikuwa vizuri tushirikiane nanyi pamoja. Wacha Yesu aitwe ndani yetu Yesu, kwa sababu tuko pamoja ndani ya Kristo. Watu huniita Paul Amiani. Bandu bananga ndio, kandanyola ninangwa ndio. Paul Amiani. Kiongeza pastor ni sawa, kiongeza reverend ni sawa, but hizo title zingine zote ni za ulimwengu hii. Kitu najua Yesu anajua jina langu. Nimeombwa kusoma andiko, nami nitachukua muda mfupi sana kwa sababu umelala kesha, umechambuliwa hii Biblia, umesomewa huku na kule. Nasoma Yohana Mtakatifu 3, naanza pale pale. Yohana Mtakatifu 3, naanza pale pale. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimujia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana abariki andiko. Yehova uhimidiwe, upewe sifa, utukuzwe na kuinuliwa, wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya somo hili la kwanza, litatubariki na kutufanikisha, maana wewe ni Bwana. Wote ambao watasikia neno hili, Baba, wafanye upya kwa ajili ya mioyo yao, nawe neema zako zidi kuwakalia. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna conversation ya watu wawili ambaye ni Nikodemo na Yesu. Nikodemo alikuwa mmoja kati ya wakuu wa Mafarisayo ambaye alikuwa ni msomi vizuri, akawa ameelewa maana ya kuzaliwa kimwili, hakujua maana ya kuzaliwa kiroho. Naye anapoelewa maana ya kuzaliwa kimwili, unaona majibu yake yote inakuja kwa kuelekeza upande wa mwili. Maana anauliza Yesu, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Meaning yeye hakuwa na mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho kwake ilikuwa ni historia. Yeye alijua tu mtu akishazaliwa kuisha, na kwa sababu Yesu amesema uzaliwe mara ya pili, ndio anarudi usiku wakati wasomi wengine hawako, aende ajifanye anataka kujua ya kwamba mtu anawezaje kuzaliwa akiwa mtu mzima ama mzee. Maana alijua akienda mchana wale wasomi wengine, scholars wengine watamdhalalisha. Mbona umeenda kwa mtu ambaye hajasoma kwenda kutafuta ushauri kwake? Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea usiku akaenda kumuuliza Yesu, akamwambia ni sharti mtu azaliwe mara ya pili. Na yeye akasisitiza anataka kujua mtu huyu atazaliwaje mara ya pili. Mara ya pili Yesu anamjibu anamwambia lazima huyu mtu azaliwe kwanza katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Azaliwe ndani ya maji alafu kwa Roho. Wengi wamebatizwa ndani ya maji, na hiyo haijamaanisha kwa sababu umebatizwa ndani ya maji umepata tiketi ama umepata ufunguo wa kuenda kupata nafasi mikononi mwa Mungu. No, bado kuzaliwa tu kubatizwa. Wangapi tumebatiza na wanatangatanga hapa na migoka kwa mikono? Wangapi tumebatiza wanatangatanga na machang'aa huku nje? Wangapi tumebatiza na wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu? Kubatizwa ama kuingizwa ndani ya maji haikupei digrii ya wewe kwenda kukaa pamoja na Yesu, ila tu yule mtu ambaye atazingatia yale masharti ambayo amepewa na kufanana na Yesu katika maumbile yake ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi atakavyosimamisha Ukristo wake. Wewe saa hizi umeambiwa utakana usimame hivi mpaka umepewa msimamizi ambaye atakusimamisha ndani ya Ukristo. Asiwache wewe utangatange kwa sababu yeye anatafuta tu hesabu. Wewe ambao unabeba nguo, ninajua umebeba nguo za watu 201,000, lakini kati ya hao watu wote hakuna hata mtu mmoja unaweza toa ushuhuda useme huyu alikuwa mtoto wangu wa kiroho na angali amesimama jinsi nilivyomsimamisha. Haja yako ni hesabu na upewe chenye unapewa na umalizane na yeye. Unadaiwa, udaiwangwa bora iwe udaiwangwa khali bana khola booking. Anaenda kuambia mtu mtoto yako huyu anaenda kwa maji, mimi ndio nitambebea nguo. Chinga zinguo lakini makobi kali kuiwe. Wichubanzo bandu benabo mukongo mwomwo. Sikira lule khali yonekha, ule khali yonekha niyo wamunyola nali mulahi. Mushere anyala khwibula nina mwana nali mulahi, mushere uyu abukule mwana atongolanye birenje, no mwana atongokhana na mushere abula khwira musipitali alombe mwana, abole ni mwibuli. Hawezi kuwa ni mzazi mzuri. Mzazi mzuri mpaka ajue mtoto wake aliyemzaa mtoto ni msafi, mtoto huyu anamuosha, mtoto huyu anamulisha, ndio aseme yeye ni mzazi. Huwezi kuniambia wewe ni mzazi unazaa na kuacha. Ni uzi za maji. Wewe unaenda kwa maji, Biblia imesema huo ndio ufunguo wa kuingia patakatifu pa Bwana. Hii ni maji unaingia ndani. Ukristo ni wako ndani ya moyo wako. Wewe ndio unafaa kutembea na Ukristo wako. Hapana angalia pasta ako wapi, Mahali penye pasta hayuko, wewe unaingia kwa kikao ambacho hufai kuingia ndani, unaenda kukaa ndani kwa sababu pasta hayuko hapo. Ukristo ni wako binafsi ambao unafaa kulinda Ukristo wako, unafaa kulea Ukristo wako, uwe mfano mwema kwa wengine, hata mwingine kesho atamani jinsi ulivyo akufuate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Huko Nairobi sijui, huko Reserve mwenye anabeba nguo siku hii ya leo hapo sawa. Tengenezewa kihinda, unga iko ndani, awekewe kitu kingine kwa mkono hivi, abebe kwa mkono, pasha kwa mfuko. Huku sijui. Si hiyo ndio weko kwa mfuko. Kwa hivyo nataka nikuambie, tamani hivyo vitu, lakini ujue hawa watu wenye wewe unabebea nguo wanapoenda kupotea hivyo utakuja daiwa wote. Namisha kichwa chini, nataka niombe. Yesu mwonyi mwami wanje, ubukule moyo kwanje, lwamenyanga hasi hanu, menyanga mu macherizo, ubukule moyo kwanje Yesu unindeo, o Yesu mwonyi mwami unzimire ere mwikulu ya ango hapa kweli lwawabambwa akaivari owakhuzira aboni bosi amasai ikasundukha wakhurunjira likobi ubukuli eluya moyo kwanje Yesu unindeho a Yesu mwonyi mwami unzimire ere mwikulu ya ango hapa hapa Nyasaye. Yehova uhimidiwe, upewe sifa, uinuliwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu wa miujiza. Tenda ishara ndani ya andiko hili, maana wewe ni Bwana. Wacha isiwe tu ni desturi tunawaleta na kuwawacha. Baba wangu, shughulikia kila mmoja, maana wewe ni Bwana. Huyu mzazi wa kiroho mikononi mwako, mtoto wa kiroho mikononi mwako, waongoze na kuwaimarisha ndani ya upendo. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Pokea sifa na utukufu, maana unaenda kutawala. Wacha neema zako na amani zidi kutukalia. Asante nisilo litamka Baba, utatuombea. Kwa pendo safi la Yesu naomba na kuamini. Ukase boss.
Asante. Huyo ni Reverend Paul Amiani, pastor wa upendo. Jamani, tumpigie makofi mazuri. Saa yangu iko sawa, nakaribia. Nataka nipate mtu mmoja atupatie nyimbo mbili, tulete neno la Mungu, chakula cha uzima. Mwimbaji, tunaweza simama tuimbe na furaha, tunataka tukaribishe neno la Mungu.
Asante sana. Nashukuru pia kwa uimbaji huo. Hiyo ni ibada nzuri. Naamini ya kwamba Bwana ako pamoja nasi. Naona ripota wetu ambaye ni ndugu Paskari, ni vile tu hajaniambia, lakini leo kuketi kwetu si kuzuri.
Kuna wale ambao hawajafika, lakini wale tuko situweke gaps zikuwe nyingi sana. Babu, sasa TV inaonyesha vibaya. Eh? Sasa ninawaomba wale wako nyuma kidogo, unaweza songa tu mbele kidogo kama kwa upendo wa Yesu. Wetu kwa upendo wa Yesu tusonge ili. Yes, afandi. Tafadhali songeni hapa mbele kidogo. Hii roho ni nani hawa? Acha nisonge karibu ndio niwaite majina. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na kweli. Bwana Yesu,
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Yesu nami nawe, kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
kweli Bwana Yesu,
Kweli sema nami, nami nitasema na wewe.
kweli nami ni kweli Bwana Yesu,
Sema nami, nami nitasema na wewe.
kweli nami kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
ni kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo nena.
Moyo, moyo, moyo wangu nena daima.
Amen. Bwana asifiwe. Nisalamie sasa na upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi, tunampenda Yesu. Ni mwaminifu, anatupenda sana. Leo hii sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu ya wakati tulionao, lakini nataka mnisaidie kuweka mikono yenu pamoja, tumlete mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kunena pamoja nasi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Karibu sana.
Tusalimiane kwa jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ay, wenye mlilala nyumbani, mtie wenye walilala hapa nguvu, kwa sababu kweli ni kwamba hawajalala. Hiyo ilienda mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nisalamie ukiangalia mtu kama ainui mkono mwambie toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nyi wana maji tutawalima viboko, hamutatuweka hapa tuwapembeleze. Muinue mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine hakuna ibada Kibera Plaza, hakuna ibada Upendo, hakuna ibada, yani iko hapa sababu yako na unaniangalia hivi. Wana maji peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Oh, oh. Hawa tusipatize. Hawa tusipatize. Ama mnaogopa hii maji? Hii maji ni tamu. Sisi tulipita kwa hii maji, tunatamani turudi, lakini hatupati hiyo chance. Bwana, hii maji ni tamu. Waliwaambia ni mbaya. Haya, wana maji peke yao, toa mkono hapa, wana maji peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi ndio napeana maji. Wamejaribu kidogo. Hawa watoto wamejaribu kidogo, tuwapigie makofi, wamejaribu kidogo. Sasa wajaribu kidogo sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Very good. Wamesonga. Wakisonga mnapiga makofi mpaka vile watafika.
Si mnaona darasa ya kwanza walipita mtihani. Jana walitusalamia saseni. Leo wamesema Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunamaanisha kesha yetu haikuenda bure. Haya sasa mfanye kidogo zaidi. Muongeze sauti. Mnasikia? Mnasikia? Hebu niangalie. Mnasikia? Muongeze sauti. Nyinyi ndio mnatuchelewesha. Haya wana maji. Bwana Yesu asifiwe. Very good. Pigia hao makofi mazuri. Haya wana maji peke yao na wazazi wenye wanawabebea nguo peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kumbe shida ilianzia kwenu. Haya wana maji mnyamaze. Hata wewe uko huku. Nisikie sauti ikitokea huku. Haya wazazi wa maji peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie wazazi makofi. Haya wazazi na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Very good. Haya sisi wote Bwana Yesu asifiwe. Munene mulala yatya khu Yesu. Haleluya. Namunyi abana babandu bosi. Haleluya. Yaani nilitaka kujua tulisahau lugha tulipofika mjini ama bado tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu ambacho kimesomwa. Hatujakuwa pamoja. Na aliposimama kusoma, na ndio kitabu nilikuwa nimepanga kusoma, nilisema sitabadilisha. Kwa sababu hata tukiwa na conference tunasomanga tu kitabu kimoja mpaka wiki inafanya nini? Inaisha. So tunarudia tu mahala pale. Naanzia mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Neno la Bwana libarikiwe. To be born again, kuzaliwa tena. Tumeambiwa ni communication, mawasiliano kati ya Yesu na Nikodemo. Na Nikodemo alikuwa mtu ambaye alikuwa mkubwa sana, lakini hakuelewa mambo ya kiroho. Amen. Alikuwa mtu mkubwa sana, lakini hakuelewa mambo ya kiroho. The way unaweza kuwa tu umekaa mahali hapa, lakini mambo ya kiroho hauyaelewi. Salamia mtu muulize, unaelewa mambo ya kiroho? Wewe salamia mtu muulize, unaelewa mambo ya kiroho? Kuna Wakristo wengi siku hizi hawaelewi mambo ya Kiroho. Mambo ya kiroho ni historia kwao. Ukilala tena utaanguka. Mambo ya kiroho ni hadithi kwao. Na ndio maana Yesu aliuliza Nikodemo swali, wewe ni mwalimu lakini hauelewi mambo haya. Amen. Wewe ni mwalimu lakini mambo haya huyafahamu. Maana hakutarajia Nikodemo atauliza swali alilouliza ya kwamba mtu anaweza kuingia tena kwa tumbo ya mama yake akiwa mzee akazaliwa. Yaani yeye alielewa mambo ya kimwili tu. The way wa Kristo siku hizi wanaelewa mambo ya kimwili, wanashughulikia mambo ya kimwili, wanagharamikia mambo ya kimwili, wanalisha mwili tu, lakini roho anakuwa na njaa. Ni ombi langu siku ya leo kupitia katika ubatizo huu, we are graduating kushughulikia mambo ya mwili, tunaanza kushughulikia mambo ya kiroho. Tunatoka kwa kulisha mwili, tunataka tulishe roho zetu, ili mawimbi yanapokuja, wapendwa, tutasimama. Nionyeshe mtu aliye shujaa kiroho ambaye alishindwa na mawimbi. Amen. Kanisa linapita kwa sababu watu wako kimwili. Kanisa kiburi kinatawala kwa sababu hakuna roho. Sikia, Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni cha mwili, lakini kilichozaliwa kiroho, sikia wana maji, na neno linasema ubatizwe ndani ya maji na ubatizwe ndani ya roho. Ndani ya maji tunataka kuwafanyia sasa hivi, lakini ubatizo wa roho sio pasta atakufanyia, sio mama yako yule unachagua atakufanyia, sio yule aliyekuzaa atakufanyia. Hiyo ni kazi ya Baba mwenyewe. Maana hata Yesu alipozaliwa, alipobatizwa, aliruhusu roho ashuke juu yake. Ni ombi la moyo wangu Bwana atusaidie. Kama uko mahali hapa hujabatizwa ndani ya roho, Baba akupe neema ubatizwe ndani ya roho. Tumechoka watu kububujika kimwili, tunataka tusikie Pentekote ya kwanza, Pentekote ambayo watu waliingia wakapona, Pentekote ambayo watu walifunguliwa, Pentekote ambayo watu waliona Yesu. Ni watu waliozaliwa ndani ya roho. Shika kichwa cha mtu mwambie, my friend, hapana jivuna na hii mwili. Nasema mshike vichwa nyinyi, shika kichwa ya mtu mwambie, my friend, hapana jivuna na hii mwili. Hii mwili itaenda kwa mchanga, mtingiza mwambie itaenda kwa mchanga, lakini moyo unaenda kwa Bwana. Nasema moyo unaenda kwa Bwana. Nasema Baba anahitaji moyo. Lazima tufanyike upya kiroho, lazima tuinuliwe kiroho, lazima tunenepeshwe kiroho. Hallelujah. We need the Spirit of God.
Oh, hallelujah.
Tunahitaji roho wa Mungu.
Glory.
Waimbaji wetu mnahitaji roho wa Bwana.
Kweli.
Mkiwa kimwili ni entertainment mtafanya hapa, mkiwa kimwili ni kelele mtafanya hapa. Naomba Baba awatie nguvu. Mnaposimama mbingu zinafunguka, mnaposimama mbingu zinanena, mnaposimama watu wanainuliwa. Nasema watu wazaliwe kiroho, watu waache kwenda kimwili. Tunataka senta yetu itembee katika roho.
Glory. Glory. Glory.
Kilichozaliwa kwa mwili, malizia wewe, ni cha nini?
Cha mwili. Jesus ni cha mwili. Cha mwili.
Ukiona mama hata amevaa white kama wewe, lakini ana kiburi, yeye si wa roho. Watu wa roho si wa viburi, hawana majivuno.
Glory.
Watu wa roho ni wanyenyekevu, wananyenyekea, na wanaponyenyekea Yesu anawainua, wanapovunjika Yesu anawapanua. Salamia mtu mwambie, neighbor, zaliwa kiroho leo.
Glory.
Asifiwe.
Amen.
Kasirikia mtu mwambie wewe umetusinya sana na mwili wako.
Wewe tusinya sana na hiyo kimwili yako. Kutusinya sana.
Matendo ya mwili ndio iko kwa kanisa tu. Kanisa hata haliwezi likaomba, haliwezi likafunga.
Hey.
Kiambia mtu funga, atakwambia mbenizi ya alsa. Sikia, ulipata hizo alsa sababu hauombi, ulipata hizo alsa maana huna roho. Neno la Bwana linasema roho wa Bwana ni uzima, na mahali roho alipo kuna uzima.
Yeah. Oh. Glory.
Acha nikuibie siri leo.
Mm.
Wewe mwenye unatangatanga sababu ya magonjwa, enda funga.
Wow.
Siri yenye daktari hawezi akakuambia, maana amezoea kupata pesa yako.
Mm. Amen.
Go and fast. Fasting peke yake inayeyusha magonjwa zaidi ya 10 ndani ya hii mwili. Watu wa kiroho hawalishi mwili, watu wa kiroho wanalisha roho,
Wow.
wanatembea katika roho.
Yeah.
Sikia, wananena katika roho. Uliza mtu, ni lini uliongea kwa ndimi wewe?
Ah.
Sio za kuiga,
Glory. Hallelujah.
sio za kuiga mama.
Sio za shule.
Naona mwingine mwenye ananiangalia mbaya, tuko tu hapa.
Ah, tuko.
Mimi nauliza uliongea lini kwa ndimi? Ni miaka. Alafu najiita Mpentekote.
Wow.
Mimi hata nimeangalia watoto, kusema ukweli moyo wangu unalia. Hakuna haja niwadanganye. Enzi zetu mtu angeenda kwa maji, ako juu, moto unawaka, anaona vitu, anaona mafunuo. What is this?
Oh.
Yesu asifiwe. Tunasema kanisa la kesho lenye halina roho. That is why hata wachawi wako kwa madhabahu wakiimba Yesu yananga, Yesu yananga, hata yeye anarukia tu ndani, hata mchawi anarukia ndani. Naomba kwa senta ya Kambi Muru, vipawa vya roho vizalike. Kama kuna waganga watambulike kwa jina la Yesu, kama kuna wachawi watambulike kwa jina la Yesu. Khalimaoi
Mm-hmm.
Lalumbeza kulimundu.
Chi.
Hautaenda kulala na bibi ya mtu na bwana ya mtu, unakuja hapa kusema likulu balireba waonga ena kweli waonga ena.
Ah, glory. Uh-huh.
Nakwambia hata wewe, hata mimi najiambia, neno la Mungu ni upanga, inakata kuwili, inakukata, inanikata.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatumevaa nguo ya white na huku wewe mwenyewe umechafuka, umemaliza ndoa ya watu, umeua vipawa kanisani, umeua ndoto kanisani, umeua maono kanisani. Watu wazaliwe kiroho, watu wainuliwe kiroho, watu wapokee nguvu za kiroho.
Yeah. Amina. Glory.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, tunataka tuzalishe vipawa tena,
Yeah. Amen. Hallelujah.
tunataka vipawa. Mimi nauliza wamama wa kitambo, mama director, mama angekusaidia hata kama ulikuwa mgumu kama mawe, ungejikuta tu mwenyewe unaenda, mwenyewe unaenda, mwenyewe unaenda. Ni nini ilifanyika? Niulizie mtu kwa lugha yako, kama wewe ni Maragoli mtu gani, muulize kwa lugha yako ni nini ilifanyika.
Kiniki chekholeka. Hey. Kiniki chakwa.
PAG ambayo ilikuwa inazalisha vipawa vya roho, sasa hii inaua vipawa vya roho mpaka inazika hiyo vipawa.
Holy power.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Kiona mtoto ameinuka anataka kuingia katika anga la kiroho, unamwambia kuja polepole, kuja polepole, ungeendeka asikia. Vitu za kiroho hatuendi polepole, vitu za kiroho tunaenda na nguvu, maana Roho wa Bwana ni roho wa nguvu.
Yeah. Mm.
Kuzika raha mkitumaliza. Ukitaka kushinda adui hapana, enda polepole. Hata Daudi alipoona Goliati hakuenda polepole.
Fujo. Wow.
Biblia inasema alitimua mbio. Oh, Roho wa Bwana ape watu mbio za kiroho, waanze kutimua mbio.
Yeah. Yeah. Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unakasirikia nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata ukasirike usikasirike, tunataka vipawa vya kiroho. Imagine mama kama huyo anaimba nyimbo 10, lakini mama mwingine kama mimi anaimba tu mbili amekauka. Ni kwa sababu hawa waliishi katika toba, waliishi katika maombi, waliishi katika kufunga, waliishi kutafuta Bwana. Haleluya. Tuzaliwe katika roho. Amen.
Amen.
Mupokee vipawa vya kiroho, na kama mlikuwa navyo vikakufa,
Amina. Jesus.
Bwana vifufue tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda makanisa mengine huko nje, yakisikia mtu ananena katika roho, anatamani na yeye anainuliwe, lakini pia juu anasema iko lake, iko lake, iko lake. Kile cha kumanya kunyikuwa sara. Wewe kama ulisara ukachoka, wacha wenye wameanza kuomba waendelee kuomba.
Yep. Hey.
Ubalawa sararibwa.
Hey.
It was your time ukaomba na mwenyewe ukakubali kukufa kiroho. Wacha wenye Bwana anainua waendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tingiza mtu mwambie pokea neema ya Roho. Tingiza mwingine mwambie pokea neema. Hatutatoka hapa mili zinameremeta na mioyo zimekunjana. Roho wako hana nguvu. Ndio maana hata mtu akikwambia tu mjinga wewe unakaa nyumbani, maana roho wako hana nguvu. Hiyo Kambi Muru yao shiendi, waliniangalia vibaya. Wewe unataka tukuangalieje? Wewe kuja tukuangalie vibaya, endelea kuabudu Bwana. Tukuangalie vibaya, endelea kuinua Jehova. Mtu akikuangalia vibaya, Baba anakuangalia vizuri.
Jehovah. Oh, wow. Yeah.
Roho wa Bwana azalishwe ndani mwetu. Amen.
Amen.
Roho wa Bwana, hata wale wenye wanapika hii ngoma, msiende kufanya ujinga wenu kule nje, mnakuja kutupikia ngoma hapa, wengine mnaenda mpaka chini, tunafikiria ni roho wa Mungu, kumbe ni miroho zenu.
Mm.
Tunataka hii ngoma inapotoa sauti, roho anatembea, roho anatembea, roho anashughulikia watu, watu wanainuliwa.
Yeah. Mm. Mm.
Nilikuwa kwa kanisa ingine, senior pastor, nilikuwa na mshiriki, ungeona anapika ngoma mpaka anaenda chini kabisa, ukimwangalia vizuri amelewa,
Yes. Eh. Inazuri. Wow.
lakini akiwa macho kavu utaonaka akipiga ngoma mpaka chini, lakini ile siku utapata tu amepiga mpaka chini, aumelewa za amelewa.
Wow.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Watu waliozaliwa kiroho wanaongozwa na Roho.
Yeah.
Watu waliozaliwa kiroho wanalindwa na Roho wa Bwana. Watu waliozaliwa kiroho wanafundishwa na Roho. Watu waliozaliwa kiroho wanashauriwa kiroho.
Roho.
Watu waliozaliwa kiroho wana siri za kiroho.
Ndiyo. Wow. Wow.
You know, watu wako tu na siri za dunia hii.
Wow. Siri za kiroho.
Muru. Unaweza kuwa na siri ya Kambi Muru na ukose siri ya kiroho. Hizo ni vitu mbili tofauti. Heri ukose siri za dunia, lakini siri za mbinguni, siri za mbinguni.
Pokea.
Walio wa Bwana anawafunulia siri zake. Ni ombi letu kwa senta hii, Baba tufunulie siri zake.
Haleluya.
Mbingu lifunguke litushughulikie.
Kweli.
Salamia mtu mwambie mbingu ikushughulikie. Salamia mwingine mwambie mbingu ikushughulikie.
Kushughulikia.
Simama, salamia mwingine mwambie mbingu ikushughulikie.
Mbingu ikushughulikie.
Nasema simama usalamie mtu, mwambie mbingu ikushughulikie.
Mbingu ikushughulikie. Mbingu ikushughulikie.
Ambia mtu mbingu ikujaze.
Mbingu ikushughulikie.
Ambia mtu mbingu ikuinue.
Mbingu ikuinue.
Ambia mtu upokee vipawa, upokee karama.
Pokea vipawa.
Wewe simama, wewe simama, wewe simama, wewe simama.
Pokea vipawa. Pokea vipawa.
Wana maji simameni.
Pokea vipawa.
Ambia mtu Bwana akujaze, Bwana akuinue katika anga la kiroho, utiwe nguvu mpya, upokee neema mpya, upokee kibali kipya, upokee ushindi mpya, upokee nguvu mpya.
Pokea vipawa. Pokea vipawa. Pokea vipawa. Haleluya Jehova. Haleluya Jehova. Asante Bwana. Baba, ninakuabudu.
We need you Jesus. We need you Jesus. Hakuna mtu amekwambia urudi kukaa. We need you Jesus. Mimi naambia Bwana kupitia kwa ubatizo huu, nataka nifanyike upya kiroho. Nataka nisonge kiwango kingine. Nataka nipanuke kiroho. Nataka niinuliwe kiroho. Nataka ninepeshe kiroho. Sitaki maadui wanione. Nikibaki pale nilipo, maadui wataniona. Maadui watanimaliza. Maadui watanizika. Lakini Baba, kilikuwa kiroho, maadui hawataniona. Na kuombea hiyo neema, na kuombea hiyo neema. Yesu akuinue kiroho, Yesu akuinue kiroho, Yesu akujaze kiroho, Yesu akubariki kiroho katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu Yesu moyoni mwangu, Bwana, karibu Yesu, Yesu, maanisha kutoka ndani ya moyo. Yawe, karibu Yesu, karibu Yesu, Yawe. Tuinue tu mikono yetu kwa Bwana, ishara ya kusarenda. Karibu Yesu, uniinue. Karibu Yesu moyoni, karibu Yesu.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
We love you Jesus. Ambia tu Bwana ni wewe nakuhitaji Bwana. Karibu Yesu.
Yesu moyoni mwangu.
Haleluya.
Karibu Yesu
Karibu Yesu. Karibu Roho.
Karibu Yesu moyoni
We love you Jesus.
Karibu Yesu
We love you Jesus.
moyoni
Ambia tu Bwana, nataka unifanye upya siku ya leo. Baba, nataka unifanye upya kiroho. Baba, nataka uniinue tena kiroho. Baba, nataka unipanue tena kiroho. Kuna vipawa nilikuwa navyo vya kiroho Bwana, hizo vipawa vimedidimia ndani mwangu, hizo vipawa vimekufa ndani mwangu. Ambia tu Bwana, ni kilio cha moyo wangu, ni maombi ya moyo wangu mchana wa leo, nisitoke mahali hapa kimwili, maana huenda ikawa mimi niko kimwili. Nitoke mtu ambaye amepokea nguvu mpya, mtu ambaye amefanyika upya kiroho. Ambia tu Bwana wa majeshi.
Mchana wa leo ya kwamba uwe mwalimu wetu, uwe mshauri wetu, uwe mwelekezi wetu, tutie nguvu za kiroho. Umruhusu Roho wako afanye huduma ndani mwetu. Wale ambao walikuwa wamefifia na kurudi nyuma, Bwana unawainua tena. Wewe ni Mungu. Wale vipawa vilivyokuwa vimekufa, Yesu, na kuomba Bwana ukavifufue, ukarejeshe Pentekote ya kwanza, mahali ambapo Baba mwenyewe unatembea ukifanya kazi yako na huduma wako. Asante Bwana kwa neno hilo lifanyike upya ndani mwetu Bwana. Tunaua nguvu za mwili, tunaua tamaa za mwili, tunaua mienendo za mwili katika jina la Yesu. Baba, tuinue kiroho, Baba, tunenepeshe kiroho, Baba, tupanue kiroho. Tunataka tuone vitu vya kiroho. Tumeona vya mwili vimetuchosa, tumeona vya dunia vina matumaini. Tunataka tuone vitu vya juu, tunataka kudownload from above, Baba, kupitia kwa Roho wako. Asante kwa huruma zako ambazo zinafanyika upya kwetu na unamwachilia tuhudumie jinsi mwenyewe upendavyo. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Mtu apigie Bwana makofi mazuri.